Hii ni Mpenja TV na mimi ni Jane Kishae, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tunafahamu ya kwamba siku ya jana Simba Sports Club waliweza kutangaza ujio wa kocha wao mpya, na hii ni baada ya kuondoka kwa kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa. Sasa huyu kocha bwana, CV yake ni kubwa sana. Kuna watu wanajiuliza, bana, itakuwaje anakuja kutua Msimbazi? Na kuna watu wamekariri ya kwamba Simba msimu huu wa ligi ya NBC hawajaanza vizuri. Je, ujio wa huu kocha na CV yake ambayo yuko nayo utakwenda kubadilisha upepo wa Simba? Watakwenda kufanya vizuri kama vile mwanzo watu ambao walichukulia au ikoje? Mimi niko hapa maeneo ya Tip Top Manzese na nimesikia kuna kikao cha moja kati ya tawi ambalo ni mashabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, na hawa si wengine ni kamati ya Roho Mbaya. Nataka nikapige nao story, nivamie kikao chao, nijue wao wanajadili nini, lakini wana kipi cha kuzungumza kuhusiana na ujio wa kocha huyu Pablo Franco Martin. Nataka nijue wao kiupande wao wamepokeaje ujio wa kocha huyu. Twende tuone mambo atakavyokuwa. Naona hapa kama unavyoona wametulia na wamechagua eneo safi kabisa kuweza kuhakikisha kwamba kikao chao na uchaguzi wao unakwenda vizuri. Sisi Mpenja TV tuko hapa ili kuweza kujua wao kiupande wao wamejipanga nini na kikao chao kinahusiana na nini. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Mimi naitwa Jane Kishae, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Jamani, habari zenu? Samahani niwavamia eh? Bila samahani. Tunataka tupige story na nyinyi kidogo hapa. Shoga, kocha umemwona?
Kocha nimemwona. Kwanza kwa majina naitwa Baby Mary kutoka kamati ya Roho Mbaya Simba Sports nikiwa kama mjumbe. Tumepokea taarifa za kocha. Kocha tumemwona kwanza kwa CV zake tulizozipitia kidogo, naamini ni kocha mzuri. Kwa ile Simba yetu tunaamini kwamba tumepata kocha ambaye tulikuwa tunamtarajia. Tuna mechi kadhaa toka tuanze ligi tulikuwa tupo vizuri, tukapoteza mechi ya klabu bingwa. Kwa hiyo bado naamini tulikuwa tunahitaji mwalimu bora ambaye atakuja kuiseto ile Simba tulioitarajia kwa muda mwingi, aweze kuja kuungana na Simba. Naamini kwa kocha alioingia jana ni kocha ambaye atakuja kuibadilisha Simba, yani kivyovyote nje na ndani ya uwanja. Tunahitaji tu kocha aweze tu kuungana vizuri na timu, kikosi chetu kiweze kuwa bora. Yale matarajio tuliyotegemea kushinda miaka 10 mfululizo yajirudie tena. Lakini naamini kwa Simba hii ya sasa hivi sio kwamba tulikuwa hatuna kocha kwamba tukaonekana timu ilikuwa mbaya. Hapana, ilikuwa mbaya, basi tulikuwa haina mpangilio ambao ni bora. Tuna wachezaji wengi wazuri, vijana wenye kujituma na wenye kuelewa nini maana ya Simba Sports. Kwa hiyo naamini kwa kocha huyu aliofika jana watafanya mengi na makubwa zaidi ambao mashabiki na wanachama wa Simba tutajivunia na Simba yetu. Hata pale tunaposafiri na timu tutakuwa tuna imani kwamba tunaifuata Simba yenye matokeo, yenye furaha wakati wote.
Nataka uzungumze sasa na washabiki wa Simba wenzako.
Mimi kama mwanachama wa shabiki wa Simba nazungumza na wanachama wenzangu, Simba ni ya kwetu, Simba ni timu yetu, tumependa wenyewe, tujalazimishwa na mtu. Tuache vile vitu vya kuikosoa timu, tuipende timu yetu, tusiwakatishe wachezaji wetu mori na morali, tuwasapoti pale popote pale wanakopambana. Mimi naamini timu ya Simba haikutengenezwa kila siku itashinda yenyewe, hapana. Kuna siku lazima tumpate mtu wa kutuzidi kidogo, kutupa ile challenge. Na kwenye ligi ili ujione bora lazima ukutane na mtu anayekupa challenge kwamba leo hii kwa nini hapa nimeshindwa, ili uone kwamba unapambaniwa na kila mtu, na timu ikionekana inatolewa macho na timu yoyote ile ni timu bora. Kwa ile hamasa yetu tuipe timu kwa roho moja, tuipende, tuisapoti, tuache kunyoshea wachezaji vidole, tunakatisha moyo sana. Sisi kama wanachama kazi yetu ni kuisupport Simba na sio kuikosoa Simba, bali tu tuambizane hapa hatujaenda vizuri, hatujaenda vizuri, tufanye nini tuitengeneze timu yetu, lakini tusinyoshane vidole, tutakatisha moyo. Sisi tunahitaji Simba iliyo bora, iliyosimama, na kwa nguvu zetu sisi wanachama ndio tutawezesha ile Simba kuwa imara na bora zaidi.
Naitwa Aisha Dimani, mwanachama wa Simba Sports Club aka Daisha walivyonizoea. Mimi kamati ya Roho Mbaya ni mjumbe tu wa kawaida.
Ujio wa kocha Franco, unahisi kwamba Simba itaendelea kuwa kwenye ubora wake ama itakuwaje? Na umefuatilia CV zake?
Mimi jana usiku nimeona kwamba tumepata kocha, nimeangalia nikaona kwamba alikuwa kwenye benchi la Real Madrid. Yaani nilivyoona tu hivyo nikajua ni mtu anajielewa. Alafu nilivyosikia kwamba ni mtu ambaye ametoka Spain, najua na Spain ndo kwenye mpira. Nikajua hapa mna shida. Umeona? Na kuhusu kocha kuja kwetu haina shida kwa sababu kafuata timu bora. Yaani akija pale atakuta timu bora, tuna wachezaji kwanza vijana, hata kama wapo wakubwa, lakini vijana na hisi ndo asilimia kubwa kwetu.
Na ndio maana tukaona ambao tumesajili watoto, lakini watoto wataonekana safari hii. Tutajua wakubwa na watoto.
Naitwa Ali Hamisi Ramadhani, maarufu wanafahamu kama Shababi Ponda, ni katibu mkuu wa kamati ya Roho Mbaya.
Mimi nataka tufahamu, jana timu yenu ya Simba Sports Club waliweza kutambulisha kocha mpya baada ya kuondoka Didier Gomes da Rosa, na sasa hivi amekuja huyu Pablo Franco Martin. Mnahisi kwamba Simba itarudi kwenye ubora wenu? Kama kuna watu wamekariri wanasema kwamba Simba kidogo haijaanza vizuri msimu japokuwa hamjapoteza, ila wao wanaamini hivyo. Je, kwa CV ya kocha Franco mnahisi kwamba mtarudi kwenye ubora wenu na mtazidi kupanda juu na ubingwa unaweza ukarudi tena kwenu?
Unajua kwanza kikosi cha Simba ni kikubwa sana. Kinatakiwa kiwe na kocha mkubwa kama ambavyo kocha mpya ametambulishwa jana. Ile sio ile ni inaitwa likocha, sio kocha tu ndugu yangu. Kwanza unavotaja hivi kocha wa Simba sasa hivi unatakiwa utaje kwa heshima kubwa ndugu yangu. Kwa hiyo na mimi naamini ujio wa kocha mpya kwanza utaongeza hamasa kwa wachezaji wetu, kwa sababu kila mchezaji atataka kuonyesha uwezo wake ili kuhakikisha anapata nafasi kwenye klabu ya Simba. Na mimi niseme tu kwamba Simba sio mbovu, kwa sababu ukiangalia kwenye mechi ya msimu wa kwanza ulioisha tulicheza mechi 4 tukavuna alama 4. Lakini safari hii tumecheza mechi 4 tumeambulia alama 8 na sasa hivi tuna alama 11 kwenye mechi 5. Tuko mapumziko kwa ajili ya kupisha timu ya taifa. Lakini naamini kwa kocha huyu alivyo, kwa historia yake tu peke yake inatosha kuonyesha kwamba kuna kitu anakuja kuongeza ndani ya Simba. Lazima tukubali hilo. Kwa hiyo kitu kingine unajua kumpata kocha mzuri na mafanikio ni kitu kingine. Lakini mimi naamini Simba ni bora, Simba ni nzuri na itarudi kwenye level yake, kwa sababu ukiangalia ni tuseme kama morali tu ilishuka kidogo baada ya kutolewa kwa ile mechi ya kimataifa na pale ilipelekea kushindwa kufanya vizuri kwenye ligi kuu. Na isitoshe pia timu hizi zinapoanza kwenye ligi yetu muda mrefu zinakuwa zinakamia sana. Ukiangalia Simba ndio kwenye mechi hizi 5 ndio zimesababisha wachezaji wengi sana kupata kadi nyekundu. Hii inaonyesha ni ishara ya wazi kabisa kwamba Simba inakamiwa sana na timu hizi zinazokuja kucheza na klabu yetu. Kwa hiyo niseme tu tunakwenda kurudi kwenye mfumo wetu wenyewe, pila sambusa, pila biriani, kababu, kachori, nini, tunajua ndugu yangu. Kwa hiyo hilo nimesema no doubt.
Naitwa Mudebera, afisa habari msaidizi wa kamati ya Roho Mbaya. Kuhusu kocha mpya wa Simba Bwana Franco Pablo, Simba tunatamua kuonesha ukubwa wetu, kuleta kocha kutoka La Liga Hispania. Ni kocha ambaye kafundisha Real Madrid, kocha ambaye afundisha Getafe, ni za Hispania hizo. Kocha hajapita Afrika, hajapita kokote, moja kwa moja Hispania tu Tanzania, Dar es Salaam kuja kufundisha Simba Sports Club. Ni kocha mkubwa, Simba timu kubwa. Tumeamua kuonesha ukubwa wetu kwa kuchukua kocha mkubwa. Simba tumesema tunaenda kuchukua ubingwa wa miaka 10 mfululizo. Wala hayakuwa maneno ya mtu, ila ni kwa kutokana na uwezo wa wachezaji wetu tulionao. Simba tuna kikosi bora, tuna kikosi kipana. Na imani Simba tunachukua ubingwa msimu na misimu mingine mitano mbele huko tutachukua ubingwa sisi back to back.
Nini kinakupa jeuri mpaka unasema hivyo?
Simba tuna timu nzuri, Simba tuna wawekezaji. Angalia Simba tunavyowekeza. Tunasajili wachezaji vijana, tumeleta kocha kijana kwa sababu kocha ya miaka 41 tu, mimi nimzidi miaka miwili tu. Ni kocha bado kijana kabisa. Amini.
Ningecheka mimi ningesema, unaona?
Amini Simba aenda kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Kwa majina naitwa Ayubu Kawea, ni mwenyekiti wa kamati ya Roho Mbaya. Ujio wa kocha mpya wa Simba. Kwanza Simba sisi tunapenda mpira wa pasi. Kwa hiyo kuhusu mpira wa pasi huko Spain, dunia nzima inajua. Wanajua Spain ikiwa inapiga pasi wenyewe wanaambizana huko, tumepeleka sehemu sahihi, mwalimu wa Simba CV zake zilivyo na Simba yenyewe CV yake ilivyo, tumepata mwalimu sahihi. Wengi walikuwa wanabashiri, oh sijui mwalimu wapi, tumeleta mwalimu wa viwango. Kwa hiyo ni mmoja ambao tunaamini kweli malengo ya klabu yanaenda ambako sisi tunayataka. Kuleta mwalimu kama Pablo Franco, kumleta Afrika, anakuja kuifundisha Simba, unamaanisha mandoo yote ya Afrika awe ya Simba tu. Kwa sababu kocha mkubwa huko keshafundisha Real Madrid, Getafe, wapi, wewe unategemea nini? Kuna watu walienda kuomba ushauri tu wa kuishi ndani ya nyumba Spain. Kwa hiyo sisi tumetoa hela kule kuleta mwalimu wa mpira. Sisi hatujatoa hela Spain kwenda kuomba ushauri wa ndani ya nyumba. Kwa hivyo utaona tofauti ya timu ya mpira na wale wengine walivyo. Leo ni tarehe 7. Leo ni siku ya mkutano mkuu wa kamati ya Roho Mbaya ambao ni wa kufunga mwaka vile vile na wa uchaguzi. Tunafanya uchaguzi kuanzia ngazi ya juu ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wote wa kamati ya utendaji, na kama unavyoona wanachama wote wamefika kwa wingi. Lakini kabla ya uchaguzi huwa kwanza tunaijadili Simba. Kwa hiyo tunajadili Simba, tukishamaliza majadiliano ya kuhusu Simba, baadaye ndo tunamaliza na swala la uchaguzi.
Mnajadili Simba katika nafasi gani, yani engo gani?
Nafasi ambayo tunaijadili Simba, engo ya sisi hapa, namna ya kuisaidia timu yetu, kwa sababu sisi kazi yetu wanachama wa Simba na mashabiki ni kuisapoti Simba. Kwa hiyo hii ndo lengo namba moja na ndo kikao kinaanzia hapa.
Kamati ya Roho Mbaya iliundwa mwaka gani na mmefanikisha kwa kiasi gani kuweza kuisaidia timu yenu ya Simba Sports Club?
Kamati ya Roho Mbaya iliundwa mwaka 2018 mwezi wa 4 tarehe 22, na tumefanikia kwa kiasi kikubwa kwa sababu tumeweza kuwafanya wanasimba wengi kutoka matawi mbalimbali na wale ambao hawana matawi wameweza kuungana na sisi kuisafiri kwenda mikoani kuisapoti timu ya Simba. Kwa hivyo kuna mikoa mingine tunaendaga na magari kama matatu mpaka manne. Kwa hivyo ni tumefanikia kiasi kikubwa kuhamasisha wanasimba wenzetu wazidi kuwa karibu na timu yao. Sisi tukiwepo karibu na timu na wachezaji wanapata morali, wanatupa matokeo mazuri uwanjani. Kwa hivyo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Huwa tuna kila mkoa inapokuwepo Simba, basi na sisi huwa tunahakikisha mashabiki tunaandamana kutoka Dar es Salaam kuifuata mkoa ambako Simba inapokuwa. Kwa hivyo hilo ni kitu ambacho ni mafanikio makubwa.
Mnakwenda nyinyi kama wanakamati tupu au kuna watu wengine ambao mnawachukua nje? Kwa sababu mimi naamini ukisema kwamba tunaisaidia timu yetu kwa kiasi fulani, sio tu kujitoa nyinyi, kutoa na watu wengine pia, hata mnapoondoka nyinyi kuja wale wengine. Kitu gani cha ziada ambacho mnakifanya kuweza kuhakikisha kwamba hata mkiondoka nyinyi kuna wanakamati wengine watakuja na wataisaidia Simba vile vile?
Kwa sababu mtiririko ambao tumejiwekea sisi kama kamati ya Roho Mbaya ni wa wazi, ambao mtu yeyote akishika kijiti cha kiuongozi anaendeleza tu pale ambapo wanachama walipanga wakakubaliana kwenye mikutano inayokuwa halali, anaendeleza. Huwa hatusafiri sisi kama sisi, huwa tunasafiri na wanachama wengine wa Simba kutoka matawi mbalimbali na wengine hawana matawi, huwa wanakuja kuungana na sisi kusafiri nao pamoja. Sisi kwanza huwa tunaweka bei rahisi. Kwa hiyo bei rahisi tuna maana kwamba yule mwana Simba ambaye anataka kuungana na timu yake basi aweze kwenda kiurahisi. Kwa hivyo ni engo moja ambao huwa tunafanikisha na kushawishi sana watu mbalimbali kuifuata timu yao mikoani.
Kwa nini kamati ya Roho Mbaya na isiwe jina lingine?
Jina hilo kamati ya Roho Mbaya, na ndio maana hadi wewe mwenyewe mara kwanza ulivolisikia ulishtuka. Na sisi tumeweka hivyo kamati ya Roho Mbaya ili baadaye sasa ndo uje kujua kwa nini kamati ya Roho Mbaya, na kazi zetu ndo kama hivyo kuisupport Simba Sports Club.
Sasa ukisema kamati ya Roho Mbaya, kuna wengine hapa wanasema mnahusika kwenye zile kunyunyizia, na wengine ukisema tu Roho Mbaya anahisi hivyo, kumbe mna vitu vingine tu mnavifanya.
Wacha wahisi hivyo, si mpira wa Kiafrika bwana, huenda ikawa hivyo. Lakini sisi lengo letu ni kuisupport Simba, na huwa tunahakikisha Simba inapokuwepo na sisi tupo. Mchango wetu kama mashabiki, kama wanachama, kuwasapoti wachezaji wetu ili waweze kujitahidi kufanya vizuri uwanjani, watupe matokeo mazuri ambayo na sisi tunayapenda.
Mtu akitaka kujiunga na nyinyi, taratibu ziko vipi?
Taratibu zipo kama kawaida, kama yalivyo matawi mengine. Mtu akitaka kujiunga basi na sisi kamati ya Roho Mbaya tunao utaratibu wetu. Akiwa mwana Simba anataka kujoin na sisi, anaonana na uongozi unakokuwa madarakani, wanampa vigezo na masharti na mikakati ya kamati ya Roho Mbaya. Akiona anafaa kuwa kwenye hili kundi, basi anakuwa moja kwa moja anaruhusiwa.
Mimi niwatakie kikao chema, lakini pia uchaguzi mwema.
Asante.